Nilipata stori moja ambayo kwangu ilinifundisha kitu kikubwa sana cha kutafakari. Kisa cha mbwa pamoja na tembo. Wote walipata ujauzito siku moja, na baada ya miezi 6 mbwa akawa amezaa watoto 12, na baada ya miezi 6 tena mbwa akawa amezaa watoto 12 tena. Baada ya miezi 6 tena mingine mbwa tena akawa amezaa watoto 12 tena. Yule mbwa akaenda akamuuliza, "Mimi nimezaa mara tatu, lakini naona mpaka leo miezi 18 bado wewe hujazaa. Hivi kweli una ujauzito?" Tembo akamjibu yule mbwa, "Mimi sijabeba mbwa tumboni, nimebeba tembo ambao siku nikizaa dunia nzima inafahamu tembo amezaa." Kwa hiyo stori hii ikanifundisha wako watu wengi waona watu wakifanikiwa haraka na kuhisi vitu vyao vimechelewa na kufikiri kwamba ni kama wao hawajabeba vitu. Nataka niseme mtu aliyebeba ukuu ana vita kubwa ambayo siku ukuu wake na kila alichokibeba akikizaa, dunia nzima itajua kuna mtu duniani amekuja. Usiangalie tu watu ambavyo wanaweza wakafanikiwa haraka ukasahau kwamba kuna vitu vikubwa ambavyo vinapaswa vizaliwe kwa uwezo mkubwa sana.